Vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiandamana nchini Kenya hivi sasa ni zaidi ya wiki ya 4 wameweza kutoa pendekezo jipya kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ni baada ya siku ya jana kutii mojawapo ya pendekezo lililoweza kutolewa na vijana hawa wa Gen Z ya kwamba aweze kuwafuta kazi mawaziri wake wote wa serikali ya Kenya Kwanza. Pendekezo la pili ambalo limeweza kutolewa leo hii ni ya kwamba itakuwa vyema endapo Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kuachia huru waandamanaji wote walioweza kutekwa nyara na wale walioweza kukamatwa na maafisa wa polisi katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25. Tatu, Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuombwa na vijana hawa wa Gen Z ya kwamba itakuwa vyema endapo maafisa wote wa polisi ambao waliweza kuwakamata na kuwafyatulia risasi na kusababisha vifo vya waandamanaji waweze kutafuta na waweze kufunguliwa kesi ili waweze kukabidhiana na sheria. Pia vijana hawa Gen Z wameweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto IEBC ambayo iliweza kufanyika wiki chache zilizoweza kupita iweze kukamilika chini ya siku 30 na pia iweze kuwa na zaidi ya viongozi 6 kinyume na hapo awali ilivyokuwa na viongozi 8. Mtazamaji, kwa kweli Mheshimiwa Rais William Ruto anaendelea kuwa na ushirikiano mwema kati yake na vijana hawa wa Gen Z.